Niwaombe wote walioko kwenye vyama vya siasa vinavyogombea kutojihusisha katika mikusanyiko isiyokuwa halali. Mikusanyiko isiyokuwa halali, jeshi la polisi tutawajibika kuitawanya na tutawajibika kuchukua hatua kali. Na nirudie tena kupitia siku ya leo kurudia kauli yangu niliyoitoa wiki iliyopita kwamba katika kipindi hiki, kusema kweli, hatutahitaji vikundi vyovyote vinavyoleta vurugu, vinavyoleta uvunjifu wa amani katika maeneo yetu. Tunasema watu wasije wakajichanganya wakawa na magenge ya aina hiyo, wasije wakajichanganya wakaleta uvunjifu wa amani katika mkoa wetu. Sisi jeshi la polisi tunasimamia sheria, lakini tumejipanga vilivyo kudhibiti kila dalili. Tumejipanga vilivyo kuwachukulia hatua wote watakaoweza kufikiria kufanya uvunjifu wowote wa amani. Tumejipanga vizuri sana katika hilo eneo. Hatutamuonea muhali mtu yoyote, hatutamuonea huruma mtu yoyote anayeleta uvunjifu wa amani katika mkoa wa Mwanza. Ndio maana tumesema tuwaambie na ninyi hapa wote wakazi wa Mwanza waweze kusikia kupitia kwenu. Kazi yetu nyingine, wajibu wetu mwingine ni kuhakikisha kwamba mikutano ya kampeni ya vyama vya siasa inafanyika na kumalizika salama. Tumekwisha toa miongozo kwa wakuu wa polisi wa wilaya kwamba kila mkutano wa kampeni lazima kuwe na askari wa jeshi la polisi, lazima kuwe na askari wasaidizi wale wa jeshi la polisi kwa mujibu wa sheria ya jeshi la polisi na wasaidizi, au vyombo vingine vya ulinzi na usalama ambavyo tunashirikiana navyo katika kulinda mambo ya uchaguzi ndani ya nchi yetu. Wanafahamika. Mikutano ya kampeni, mikutano yote watakuwepo askari kwa ajili ya kulinda usalama wa watu na mali zao na kuwezesha mikutano yote iweze kufanyika kwa amani. Niwaombe viongozi wa vyama mlioko hapa kutoa ushirikiano wa dhati kwa askari wetu au vyombo vingine ambavyo vitakuwa kwenye mahala ambapo mnafanyia mikutano ya kampeni, kushirikiana nao, kwa sababu kazi yetu iliyotupeleka pale ni usalama, utulivu na amani, kuhakikisha kwamba vinatawala ili ninyi muweze kufanya siasa vizuri.
Naitwa Jamal Abdul Babu, mjumbe wa Halmashauri Kuu ya Taifa kwa maana ya MNEC kutoka mkoa wa Mwanza. Kwa niaba ya Chama cha Mapinduzi tumepokea maelekezo yote kutoka kwa kamanda wa polisi wa mkoa wa Mwanza akielekeza wajibu wa jeshi la polisi na wajibu wa raia kuelekea katika uchaguzi wa serikali za mtaa siku ya tarehe 27 na kipindi hiki chote cha kampeni. Kimsingi tunaendelea kushukuru na kupongeza juhudi za Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika kuhakikisha jeshi la polisi linaendelea kuimarika na linatimiza wajibu wake ipasavyo. Kwa hiyo wadau wamepata fursa ya kujua wajibu wao kuelekea uchaguzi, lakini kimsingi kuhakikisha swala la utulivu, swala la usalama na swala la amani kwa wananchi wote katika mkoa wa Mwanza. Na Chama cha Mapinduzi tumeona ni msingi ule ule, kwa sababu katika ilani yetu tuliendelea kusisitiza swala la amani, ulinzi na utulivu kwa wananchi wote.